Hi guys. Mnaongea na Michael B. Jackson. Kuna kitu nilikuwa nataka kuaddress, imeleta shida sana Ukambani. Hii kitu ilikuwa imewaka kitambo, ikaja ikanyamaza, imeinuka tena wakati wa Obina kumuita Ndeke kwa show yake na kumfanya interview, ndio imeamka tena na nguvu zaidi. Sasa kwanza kuna kitu nataka kuongea kuhusu wale watu hawaelewi Kikamba na waelewi chenye hii story ilianzia, ndio wameanza kuaccuse kutusi Ndeke na kutusi Oga Obina. Sababu ya demu wa Facebook. Wanasema Ndeke aliaddress demu wa Facebook, oh, alilipwa na Obina address demu wa Facebook. Oga Obina anafanya makosa sababu ana address demu wa Facebook vibaya, na yeye demu wa Facebook hata amuongeleangi kuhusu Obina. Hii story ilianzia hapa. Hii story ilianza mbali. Watu msichukulie kuchukua story kuanzia pahali mmeisikia na mnaanza kuiongea. Hujui sababu gani ya Ndeke ilifikia mpaka address demu wa Facebook. Unafaa ujiulize swali kama hiyo. Sababu hawezi kuita Ndeke waende wakae chini wamuaddress mtu. Oga Obina hana akili kama hiyo. Ni just example Ndeke alikuwa anapeana. Na kwa nini alipeana example na akapeana na demu wa Facebook? Ilikuwa hivi. Kuna kipindi kuna msanii anaitwa Kasolo wa gospel kutoka Ukambani. Huyu msanii alikuja akatusiana na Ndeke, walikosana miaka ya kitambo huko, wakaanza kutusiana mpaka Kasolo akaambia Ndeke yeye analalanga na Stella Mengele. Stella Mengele ambapo ndio anamuita mamake, ambapo ndio alimchukua Ndeke akiwa anaanza usanii, akafanya kolabo na yeye, akamfundisha usanii, akamsapoti, akamlipia nyimbo, Ndeke akainuka akafikia pahali amefikia saa hii. So Ndeke anamuitanga mama. Lakini story ilikuja ikageuka kutoka kwa Kasolo. Kasolo akamwambia Ndeke kuwa si ati ni mamu ama ni nini, ni mapenzi wanafanya wakidanganya watu, ni mambo na mamu, hakuna umamu uko hapo, kutegemea na vile walianza kukosana na kutusiana huko nyuma nyuma. So story ya demu wa Facebook ilitokea wapi kutoka naye na hiyo story ya Ukambani inaendelea? Ilitoka hivi. Oga Obina ashafanya interview watu wengi sana na anaulizanga maswali mengi sana, kwa sababu unakumbuka wakati wa CS Mukro, anaitwa Murkomen alivyoenda pale kwa Oga Obina aliulizwa maswali na ile maswali ilimletea shida kwa, akaambiwa anaiba pesa ya serikali, wananchi wakamuingililia, huwezi nunua saa ya sijui ya pesa ngapi, huwezi nunua mshipi kiatu ya pesa hiyo, na Wakenya wako na shida nini, watu wakamuingililia. Mbona CS Murkomen hakuambia Obina anafaa afute hiyo video ama apologize, eh? Hiyo kuhusu vile ameweka hiyo video, amepost hiyo video nini, hakumwambia. Kwa sababu gani? Sababu hiyo ni kazi ya hiyo show na ni kazi ya Obina. Obina asipouliza maswali kama hiyo, hiyo show itaenda aje? Cha pili, alimuita CS Joe wakati amekuwa CS, akamwambia Joe, kuna kipindi ulisema Ruto ni mwizi, Ruto ni muuaji, Ruto ni mtu hafai. Imekuwaje leo umeenda kufanya kazi na Ruto? CS Joe akajitetea vile alijitetea kwa Oga Obina. Mbona Joe hakumwambia na Obina akapost the video the same? Mbona hakumwambia apologize ama afute hiyo ni? Wewe Stella Mengele unaumwa hadi unafikia pahali unaambia nani afute hiyo ni apologize kutegemea na hiyo video amepost na maswali ameuliza Ndeke. Hiyo ndio kazi ya Oga Obina mwanzo hiyo nimekanza kwako Stella Mengele, utulie na uache kusumbua Oga Obina ukisema unaenda court ati uko na nini na kizungu mingi haina maana. Hiyo ni kitu unafaa sasa uelewe sasa. Haya, cha pili, demu wa Facebook alitokea wapi kwa story ya Ndeke akiulizwa maswali? Ndeke aliulizwa na Oga Obina, tunasikia kuna story ilikuwa inasemekana wewe na Stella Mengele ulikuwa si ati ni mama ama nini vile mnatuambia, ulikuwa unagonga. Yaani ulikuwa unakula ni Stella Mengele. Eh?
Ndeke Muthanga alisikia uchungu, badala ya kuongea akafanya kucheka. So alivyocheka, alivyotoka, hii hasira zikampanda kutegemea na mwenye alianza hiyo story ambao ni Kasolo. Ndio akaanza kuongea maneno ya Kasolo mabaya, anasema ni shoga, sijui anafanyanga nini. So it was just kumtusi kwa sababu amekasirika, ndio alianzana na hii story, na hii story imeenda viral. So Ndeke ikamtouch, akaanza kuongea kuhusu Kasolo. Ndio akasema mimi siwezi Oga Obinna kuja hapo niulize maswali kuhusu Stella Mengele, ni address Stella Mengele mambo yake ama nifanye niongee mambo yake mabaya. Na Stella Mengele ni mtu amenilea, nimekaa naye kama mamangu nini nini. Ndio akampea mfano kama vile ulikuwa unakaa na demu wa Facebook hapa, ameenda na ameenda kujitegemea. Demu wa Facebook akienda pale nje akuongelee wewe Obinna. Hata Mungu anaweza mlaani sababu umemsaidia, mmekaa na yeye vizuri nini, mambo kama hayo. Ni the same na mimi, siwezi kwenda kuja hapa na nianze kuongelea kuhusu Stella Mengele kutegemea na vile amenisaidia. Kwa hiyo story ya kuna watu niliona wanaandika kwa mitandao, wengine wanatusi Ndeke, oh, na wengine wanatusi Oga Obinna, unaweza lipa Ndeke akuje kutusi sijui demu wa Facebook, hiyo ni madharau, akuje kumaddress. Mbona demu wa Facebook ako nje na kuaddress mambo mabaya, hata ongeangi story yako mbaya. Oga Obinna hakuongea vibaya, Oga Obinna hakufanya nini, ni ile true story alimuuliza huyu, ikawa imemuuma, hata akaingilia mambo ya kuongelea Kasolo. Saa hii tunapoongea, saa hii mnaongea mnatusi Oga Obinna, Ukambani kumewaka moto mbaya sana, na ule moto umewakishwa pale, mwenye wa kuzima huyo moto ni Stella Mengele peke yake. Hakuna mtu mwingine anaweza zima moto, na hawezi zima na kuenda kotini. Akienda kotini ndio anajiharibia kabisa, anajiharibia tena ile kabisa. Na kuanzia leo hii chenye naweza kuongea kusema gospel, nafikiri ni nyimbo ambazo zinafaa simtukuze Mungu, sifanye watu wasikize zile nyimbo kama hawajaokoka waokoke, vitu kama hizo. Lakini matusi yenye Kasolo unatusi, ukisema mkundu wako sijui nini na Kikamba, ukisema ile matusi unasema na Kikamba. Ndeke ile matusi unatusi na Kikamba live, ukienda kwa live, hiyo imaanishi wewe ni mtu wa gospel. Hata afadhali muimbe secular, tujue nyinyi ni watu wa klabu na nini, muende mrudi mkunywe pombe na mwanze kuimba nyimbo kama hizo. Unaona? Kuliko kutuenjoy hapa mko kwa gospel, ilhali ni mambo tu yenu mnafanya ambayo ieleweki. Si tutaita gospel ama tutaita nini? Hata imepita secular, iko huko nyuma ya secular huko. Yaani ukitoka kwa zile nyimbo mnaimba hizo ni za karibu na shetani, ni kama mnaimbia kwa madhabahu ya shetani. Sababu hizi nyimbo za kawaida na matusi yenye mnatusi, hamwezi kuwa mnaimba nyimbo ati mnasema ni za gospel na mnatusi matusi kama hiyo. Hiyo ni message gani mnapasi watu na kesho tunaona mkitusiana matusi mabaya? Cha kwanza nimerudi nikasema Stella Mengele ndio anaweza maliza hii story na anaweza imaliza aje. Kuna kipindi Kasolo amekosana akasema alikuwa Stella Mengele alikuwa ni darling wake, walikuwa anatembea na yeye, anasema yeye ni darling wake, yeye sijui nini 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 nini. Lakini Kasolo hataki kutuambia ukweli, anasema nimesimamisha, yani ni story anatuletea tu kutuonyesha huyu mama ni kama alikuwa analala na yeye, ni kama alikuwa anafanya mapenzi na yeye. Kwa nini nasema hivyo? Sababu Kasolo anasema tulikuwa tunatembea na Stella Mengele wakati tulikuwa tunaitana darling. Na nilikuja nikamuuliza wakati huo tunaitana darling, kwa nini? Akamuuliza kwa nini akamwambia unajua mimi nimeachana na bwanangu. Stella Mengele ndio alimwambia. Akamuuliza kwa nini umeachana na bwanako? Sababu niliachana na bwanangu sababu nilimpata ako na maid. Live na maid. Hiyo ndio sababu ya kuachana na nini. Kwa nini ilifikia pahali mpaka Stella Mengele akafika pahali akaambia Kasolo maneno kama hiyo? Ni nini ilikuwa inafanyika ndio amwambie maneno kama hiyo? Kumaanisha kuna kitu ilikuwa inaendelea yeye na Kasolo. Sasa Kasolo hataki kusema openly kwa sababu Kasolo ni mtu ako na familia, ako na watoto, ako na bibi. Na hawezi kubali akitaja hiyo kitu atapata hata Mama Shane ashaenda kwao kitambo. Sababu ametaja kutoka kwa mdomo wake, ameconfess wewe mwenyewe kutoka kwa mdomo wake kwa alikuwa analala na Stella Mengele. Sasa vita yote yenye anapigania Kasolo anasema Stella Mengele alikuja akamuomba ruhusa, alikuwa anamuomba kama nani aende akafanye collab na limutu inaitwa Ndeke. Aliona huyu mtu anaendelea kuwa famous, anataka atakuwa famous.
Anaendelea kuinuka sana. Anataka aende aibe na yeye na afanye nini ndio ainuke na yeye, na pia atengeneze jina yake na amshe jina yake na ajulikane pia kama akuwe famous kama huyu jamaa akiinuka akikuwa famous na yeye ni Stella Mengele atakuwa famous. Kasolo mwenyewe ndo anasema hivyo. Kwani ile alikuwa anaomba ruhusa, alikuwa anaomba ruhusa kama nani? Hiyo kitu ya pili unafaa ujue. Walivyoenda kule ndio Ndeke akaanza kutusi Kasolo. Na Mengele, Stella Mengele anasema kabisa, mimi nikikujua wewe Kasolo, nilikujua wewe ndio nikakuja kujua Ndeke kupitia wewe, kwa sababu Ndeke alikuwa ni rafiki yako. So alikuwa ni rafiki yake aje? Kutegemea na vile walikuwa wanaishi na Kasolo. Yeye ndo alimwambia huyu jamaa anafanya hivi, ndio alimueleza stories za nani. Na walipofuatilia akaona huyu mwanamume anainuka sana. Ndio akaomba ruhusa Kasolo aende akatoe ngoma na yeye, ndio Stella Mengele ainuke. Alipofika kule sasa, Kasolo amemruhusu, ameenda kule. Anafikiri atarudi waendelee na maisha ya kuitana darling na nini, kutegemea na vile Kasolo anasema. Mambo iligeuka. Ndeke akaanza kutusi Kasolo. Tumesikia akimwambia Kasolo ako na kitu kubwa, ako na mkia mkubwa mpaka amewekwa sijui, amewekwa ring. Eh? Lakini hiyo kitu yake kukubwa hajui kuitumia na haifanyi kazi, hata imwagi spams. Unaona? Na Ndeke anasema hakuna kitu alifanya na nani. Alijua haje kuwa Kasolo ako na kitu kubwa ambayo imewekwa ring na imwagangi spams. Alijua aje? Eh? So ndio Kasolo ana claim kuwa Stella Mengele ndio mgonganishi wa wao wote wawili, na ndio ameleta hii maneno yote, ndio anatuma Ndeke aje amtusi. Sababu gani? Ndeke labda anaongea ukweli wa Kasolo ako na kitu kubwa na amewekwa ring. Eh? Ndio hiyo kitu inamuuma Kasolo sana, inafikia pahali mpaka anasema hao watu walilala. So kwa sababu secret ya Kasolo ilijulikanaje na Ndeke? Na Ndeke si mwanamke, Ndeke ni mwanaume. So Ndeke naye hawezi kuja akasema kweli aliambiwa na Stella Mengele, ni wataulizwa na bibi yake alikuwa anafanya nini, mlifanya nini ndio mfikie pale kwa kuongea story kama hiyo, akueleze story kama hiyo. Sababu atavunja boma yake. Ndeke pia ni mtu ako na mtoto na ako na bibi, na mtoto wake ni mkubwa. So kuna hawezi kubali kuvunja familia, kwa sababu sasa tukifanya hesabu Kasolo sasa avunje bibi yake aende na kwe ni hivyo, awe bibi mwingine azae mtoto, akikuja kufika Shine, kufika age ya Shine, Shine atakuwa amefika miaka ngapi? Ndeke the same same akioa bibi mwingine akuja azae mtoto akuja kufikia huyo kijana wake itakuwa ni miaka ngapi? So ndio nasema hii story yote inayoongelewa hapa kwa hii imewaka hapa kwa moto. Naona hata kusema ati utaenda kotini hiyo haitasaidia. Stella Mengele ungeita Kasolo, umuite Ndeke, na usiwaite hata kwako kwa nyumba, waite hata kwa hoteli. Uende hata ununue. Wewe Stella Mengele uko na pesa, kaa na wale vijana vizuri. Utajichafulia jina na utajiharibia na utaenda kotini na mwisho mambo itakuja igeuke na itaongelewa mambo mengi na evidence zingine zitatolewa mpaka wewe mwenyewe utakuja kushangaa. Usisikize kwa advice za watu wengine, watakupoteza kuambia mambo ya koti. Itakuja kukupotezea heshima zako kabisa. Ita hao vijana, ongea nao. Wasiposikia, eh? No confess kwa wao wote wawili kweli hii ilifanyika, Kasolo ulikuwa ni hivi, haya Ndeke ikakuwa ni hivi. Kwa hivyo nilikuwa naomba tupeane heshima, kila mtu sasa ajisukume pahali kake, kwa sababu umejua hao vijana sasa watakuja kukuchafulia jina ambao umetengeneza siku mingi Stella Mengele. Kwa hivyo wewe ita hao vijana, kaa chini na wao, ongea na wao. Wasiposikia, hakuna mtu afanyangi makosa hii duniani. Muite pasta wako, muite pasta wa Ndeke, muite pasta wa Kasolo. Na waite hawa, mkae chini na wao. Hao mapasta labda watawaongelesha. Si kwenda kama John Mbaka mnaegemea saidi moja. Unaenda unaita Ndeke, unamkalisha kwa studio, mnaongea, unasema ati wewe utakuwa na msupport, utakuwa unafanya nini, utakuwa unafanya nini. Hiyo haiwezi saidia John Mbaka. Ila ni kama unataka kutengeneza ka kitu kakuonyesha wewe ni mtu mzuri, ndio ukitoa wimbo yako isonge pia iende. Mtoto ujanja mwachane nacho. Kama ulikuwa mtu mzuri na mtu wa Mungu, unataka kuita hao watu, unataka kusaidia hii kesi ishe, ungeita Kasolo, ungeita Stella Mengele, ungeita Ndeke, uwaongeleshe wote watatu, kwa sababu hii vitu ndio zinaanzana hapo. Mkisema msiweke Stella Mengele, na Stella Mengele ndio anaclaimiwa kuwa yeye ndio anakosi hii mambo yote. Msiweke Stella Mengele kwa hii story, na yeye ndio anaclaimiwa kuwa analeta hii mambo yote. Ndio Juzi umesikia Masekete pia ameamka, anasema Stella Mengele alimwambia achane na bibi yake amtafutie mama mwingine ako na pesa. Bibi ya Toto ameclaim kuwa Toto walikuwa wakikosana na Toto bwanake, wanaenda kushtaki kwa Mengele, kwa Stella Mengele, wanashtaki hapo Stella Mengele awape mawaidha kwa sababu amempea heshima kama mama ama kama anti yao. Lakini kumbe wakiondoka yeye anaita Toto tena, wanakaa, anawakatisha chini, wanakaa wanaongea na yeye, anamuorganizia dadake, anakampea dadake, akamwachanisha ule mama wabao wamezaa na yeye na Toto. So kuna shida. Hata Stella Mengele ukisema uko msafi, oh we ni mtu wa Mungu nini, utaenda kotini. Hapo naona kuna shida. Na hii shida isipoingililiwa itatuliwe, si itakuja kufikia wapi? Kwa sababu kuna uongo zingine unatudanganya ukiongea kizungu, unafikiri sisi hatuelewi, unatuchanganyia na kizungu. Kuna uongo zingine unaongea hapo hatuwezi kuzielewa. Ati nguo, kuna nguo zinazoklaimiwa na Kasolo, mlikuwa mnapima nguo zinafanana, zikamuuma Kasolo sana kwa sababu anaangalia anaona mtu tulikuwa tunatembea na yeye tunaitana darling. Leo hii imekuwa serious mpaka wameenda wamepima nguo. So kwa hivyo mimi nimeuma nje hapa. Hapa hakuna changu. Hiyo kitu inamuuma Kasolo sana. Mkaenda mkapima nguo kwa sababu aliongelelea sana. Na wewe ukarudi ukaongelea hiyo nguo na ukaongelea na ukakuja na uongo mwingi sana Stella Mengele. Huwezi niambia ati mimi nimeenda kwa nikapima kitambara, nikapima nguo zinafanana na yako na wewe umepima kwa fundi mwingine sijui nini. Hiyo ni kudanganya watu bwana. Ni kutufunga macho na tufunga bwana. Hii ni kitu tu mlikuwa mmepanga Kasolo vile anasema. Na mimi sitetei Kasolo na sitetei Ndeke. Kwa sababu mkianza kusema Kasolo kuna watu wengi ametusi. Ni kweli ametusi watu. Kwanza hii story ya nani? Licha ya kuwa story zile zingine, story yenye iliniuma ya Kasolo ni ile alitusi ule Kavwele. Because huwezi kuambia mtu ati alilala na make, kwani akili yake itakuwa inaangalia wapi? Na ni mtu mzima na amesoma na ni mtu anasimama mbele ya watu na anaongea mbele ya watu. Umwambie analala na ni hiyo pia mlikuwa mnacheza na bibi yake Kavwele, haikufurahisha. Sasa ndio nakwambia mimi hakuna mtu nasimama na yeye. I'm trying just kuongea kutegemea na vile nimesikiza hii story from beginning mpaka hapo nimefikia, ndio watu waelewe. Nimeeleza watu na waelewe, wenye wanaongea vibaya waelewe hii story ilitoka wapi. Na nilikuwa naomba sana muandike hapo kwa comment, tuzione, tujue makosa ni ya nani na inatoka wapi na inafaa isaifiwa aje. Na inafaa isaifiwa aje, kwa sababu hiyo maneno vile inaenda, kusema kweli, itakuja kuleta shida. Kwa hivyo andika hapo kwa comment, usubscribe na ushare. Kama nimekuwa nimekosea ama nimekuwa nimeonea mtu kweli, uniambie hapo kwa comment. Kama nitakuwa nimeongea kitu ambao kweli iko na sense, pia uongee hapo kwa comment. Ndio tuone hii story itaisha aje. Mengele ita Ndeke, ita Masekete, ita not Masekete, ita Kasolo, waeke chini, uongee na wao, hii story iishe. Na umalize hivyo hivyo na hii story iishe. Hatutaki mambo hata waite kwa kamera ama nini. Hata kama utatuonyesha ushawaita kwa kamera, lakini hapo ndo hatutasikia chenye mtaongea, itakuwa the best. Hata kama utawaita, alafu mkifika hapo uchukue simu ya Kasolo na uchukue simu ya Ndeke, wasije wakakurekodi maneno wenye wanaongea, kwa sababu hao pia wako na utoto. Sijui kama hapo itakuwa nimeeleweka ama vipi. Andika hapo kwa comment ndio tuelewe. Bye.